Kwa wana Kinondoni leo ni siku ya furaha kubwa kwa sababu miradi yote hii tunatarajia itakamilika mwaka huu. Na uzuri tunao jeshi, tunatarajia itakamilika kwa wakati. Ndio raha aliyotuonyesha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pressure ile ya kukaa tunawaza miradi usiku na mchana, pressure ile ya michakato ya manunuzi, unaambiwa bwana hapa kuna pasenti imeenda kwa mea, sijui kuna pasenti imeenda wapi, hayo mambo sasa hamna. Maanake hayo minong'ono inakuwa mingi sana. Hapa ni kazi tu, jeshi ndio inafanya hizi kazi, na tumekubaliana kwamba miradi hii mikubwa yote watafanya jeshi, na tumepata kikosi makini sana ambacho kiko kwenye wilaya yetu na hawajatumika kama vile ambavyo wanatakiwa watumike. Kwa hiyo namshukuru sana Luteni Kanali Luoga kwa kukubali kuona maono yetu na kukubali kuifanya kazi hii na kikosi chake kwa moyo mmoja. Mradi wa uwanja ni mradi wenye thamani ya bilioni 2.7 na mradi huu ni muhimu sana kwa sababu wote mnajua sisi tuna timu ya mpira KMC, lakini sio tu itasaidia timu ya mpira, itasaidia watu wanaotaka kufanya shughuli zinazohusisha watu wengi, matamasha na mambo mengine. Kwa hiyo ni chanzo muhimu sana cha mapato kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini hata zile timu zinazotoka mikoani wanaona uwanja wa Taifa hawawezi kujaza watu, tunawakaribisha watatumia kile kiwanja. Kiwanja kitakaa sehemu ambayo ni very strategic, ni Mwenge, na tunatengeneza stendi. Stendi iko mita 200 300 kutoka kwenye uwanja. Kwa hiyo kufikika kwenye ule uwanja ni rahisi, ni katikati ya mji, tayari kuna biashara nyingi, lakini eneo lile la Mwenge tunakuwa kuliongeza thamani kubwa sana. Kwa hiyo kwa wakazi wa maeneo yale yote wafurahi, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu eneo lote linakwenda kupanda thamani, biashara zitafanyika na eneo linakwenda kuwa la kisasa kabisa. Mradi mwingine ni mradi kama nilivyosema wa stendi, lakini wenyewe taratibu za michoro na nini zinakamilika, lakini na wenyewe utafanyika mwaka huu. Mradi ambao tunakwenda kusaini hapa ni mradi wa administration block ambalo tayari jengo la zamani limeshaanza kuvunjwa, mkitoka hapo nje mtaona, na mradi wa kiwanja cha mpira. Hiyo ndio mikataba yake iko hapa, tunakwenda kuisign, na tukisha sign sisi tunaamini kesho, kesho kutwa taratibu zote za kwenda site zitakuwa zinaendelea, na mkitoka nje mtakuta hapo tayari wanajeshi wameshaanza kuvunja ile jengo. Lengo ni twende kwa spidi anayotaka rais wetu, kwamba wananchi wanataka waone maendeleo, wananchi wanataka kusikia michakato. Jumla bilioni 4.3, hiyo miradi miwili tunakwenda kuanza nayo. Tukikaribia kuikamilisha hiyo, tunaanza mradi wa stendi ambao wenyewe ni bilioni 4. Kwa yote hiyo tumemwahidi Luteni Kanali kikosi chake kitafanya hizo shughuli zote.
Ujenzi wa uwanja wa mpira ni landmark kubwa mno kitaifa na inabidi ifanywe kwa umakini sana. Tunashukuru kwa kutuamini, na sisi tunaahidi hatutawaangusha katika utendaji wa hiyo kazi, katika ujenzi wa uwanja na ujenzi wa ofisi zenu, hatutawaangusha. Tutatekeleza kazi kama jinsi rais wetu anavyosema, tuchape kazi, tuinue uchumi wa nchi yetu. Tuko tayari na jeshi halishindwi.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Mstahiki Meya na kamanda wetu wa Jeshi la Wananchi Luteni Kanali Luoga kwa kufikia mkataba huu. Jeshi la Wananchi ni jeshi letu la raia wetu, wananchi wetu. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya kwanza nimefurahikia na jambo hili na niwapongeze sana, na ninaomba muendelee kutusaidia kwenye mambo mengine ambayo yapo katika.